Tunze.
Naam. Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, naibu wa rais Rigathi Gachagua amepata afueni mapema hii leo baada ya mahakama ya rufaa kuamuru arejeshewe shilingi milioni 202 baada ya kesi ilimkabili kufutiliwa mbali.
Mahakama hiyo imeitikia maelewano yaliyofanyika kati ya Gachagua na shirika la serikali la urejeshi wa mali ya umma.
Wakati wa kukatwa rufaa, shirika hilo lilisema lina ushahidi mpya kuonyesha kwamba pesa hizo hazikupatikana kwa njia ya ufisadi.
Ali Manzu anaarifu.
Baada ya mabishano ya kisheria kati ya naibu wa rais Rigathi Gachagua na wakala wa kurejesha mali ya umma ARA kuhusu shilingi milioni 202, shirika hilo lilidai Gachagua, wakati huo akiwa mbunge wa Mathira, alipokea kupitia mikataba ya ufisadi fedha hizo. Mahakama Kuu mnamo Julai mwaka jana iliamua kwamba pesa zilizoshikiliwa katika akaunti 4 zilikuwa ni mapato ya ufisadi. Naibu wa Rais Gachagua alidaiwa kuinyima serikali na kukata rufaa dhidi ya uamuzi huo. Wakati wa kusikizwa kwa rufaa hiyo, wakala wa kurejesha mali ya serikali ARA ilisema kwamba ushahidi mpya ulionyesha kuwa pesa hizo hazikupatikana kwa njia ya haramu. Kupitia taarifa ya shirika la urejeshi wa mali ya umma kupitia wakili Mohamed Adow, huku naibu wa rais Rigathi Gachagua akiwasilishwa na wakili Kioko Kilukumi mnamo Januari 9 mwaka huu, walikubaliana kumaliza kesi hiyo, huku mapema siku ya Jumatano mahakama ya rufaa ilithibitisha makubaliano hayo. Majaji wa mahakama ya rufaa Daniel Musinga, Kemana Laibuta na Grace Ng'ethe waliruhusu kibali hicho kuwa amri ya mahakama, hali iliyopelekea naibu wa rais Gachagua kupokea mamilioni ya pesa hizo, pesa zilizokuwa zimehifadhiwa katika akaunti tatu katika benki ya Rafiki Microfinance. Katika akaunti moja, naibu wa rais Rigathi Gachagua alikuwa amehifadhi shilingi milioni 165, akaunti ya pili ikihifadhi shilingi milioni 35, huku akaunti ya mwisho ikiwa imehifadhi shilingi 773,000. Shilingi milioni 1.3 itapeanwa kwa kampuni ya Jene. Shirika lililoshikilia mali ya umma litamlipa naibu wa rais Gachagua gharama iliyotumika katika kesi wakati alipokuwa mahakama kuu. Wakati huo huo, mahakama ya uajiri pia imemkabidhi msimamizi wa mkakati wa kidijitali katika afisi ya Rais William Ruto, Dennis Itumbi, kima cha shilingi 600,000 kwa kuondolewa kimakosa katika ikulu ya Rais Nairobi wakati alipokuwa mfanyikazi chini ya usimamizi wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Ali Manzu, KTN News, Nairobi.
Wanafunzi na walimu wa shule ya Harvest View Academy iliyoko mtaani Embakasi Village inasherehekea.